Hapo mwana.
Kwa mwanangu leo tunalewa.
Leo tunalewa. Hata kama kile kidogo.
Oa eh, poa.
Poa. Vipi?
Fresh tu mwanangu.
Wewe labda kwamba nikatie maji.
Mambo ya kulewa.
Labda kwamba nikatie maji.
Pale pale bwana.
Wapi?
Pale katingi pale.
Wewe ni gea?
Sasa mwanangu kisha leo.
Yaani wadada wengine hata sielewi. Mimi nafanya biashara, mtu anakula chakula hapo naambia hela sina, inakuwa kweli. Kuna mdada kala chakula ndani na mdai hela yangu asema hela hana.
Sasa dada, tumeongea mimi na wewe humu ndani. Nimekwambia sina hela.
Utakulaje chakula hela hauna? Mimi nafanya biashara hapa ndugu yangu.
Sasa kama nimekwambia hivyo ndio uje unitangazie
Sasa mimi nataka hela yangu hapa tukuta
Dada, sio vizuri namna hiyo.
Mama, shida nini?
Namdai hela kama chakula cha 2000 alafu ananiambia hela hana, inakuwa kweli.
2000.
Eh,
Ukijumuisha na kule kote shilingi ngapi?
6,000.
6,000.
Eh,
Ah, tutamalizana hapo. Hebu kwangu silibaki kwako?
Eh, libaki.
Ah, tumemalizana.
Mimi nafanya biashara, nikuja kutafuta hela hapa. Sio kuja ovyo ovyo.
Kaka. Asante sana. Mungu akubariki.
Ah, usijali dadangu, usijali. Ah, hamna Ah, usijali.
Mungu akubariki sana.
Halo.
Eh, mama vipi?
Huku na matatizo, dada yako amefariki, hela nimeibiwa.
Mama, hela umeibiwa? Na dada amefariki?
Eh, nimeibiwa mwanangu mbaya sana. Halo halo mwenzako. Customer care wana shida huku.
Kwa hiyo dada ndo amefariki?
Eh, ndio.
Dada Salamu sasa hivi anapendeza. Kampata mpenzi wake huyo customer care, yani sasa hivi anampendezesha, ananunulia simu kubwa zile tachi, ananunulia sendo, mafuta pale kamnunulia. Tena mafuta yenyewe kumfanya mpaka mweupe dada.
Usitaki kusema umemtamani mwenzio.
Sasa dada mimi kanishauri hivi. Na mimi nataka kumtafutia mpenzi. Ndio kama msema.
Ehe. Wewe una ubaya gani? Kwanza kaa na kujua kwenye akili yako wewe ni mwanafunzi. Unasoma. Sawa? Asikudanganye kwa chochote. Yule kesho shindikanika mpaka kwa anamjua. Naomba usome. Naomba sana. Ishi maisha yetu hapo unayajua ya shida. Pambania elimu, hayo mengine achana nao, tamaa mbaya we mtoto wa kike.
Ebi. Najua ni mzuri.
Unajijua
Ana wangu najivunia sana kwa wewe.
kweli? Yeah, nashukuru.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Oya sisteri. Niangalizie huyo bibi.
Huyu si ndo dada yule siku alikula chakula?
Ndio yeye, yaani niangalizie tu mazingira fulani hivi kama kuna kitu kimezingua nini, unanikolo, si unajua?
Sawa, atanisaidia hapa kuoshaosha vyombo hapa.
Shega hapo wenyewe.
Sawa kakaangu.
Bye.
Poa.
Fika brother. Kwa nakulipe wangu. Shingapi? Ah, wewe dogo. Wewe, wewe, simama. Ah, madogo hawa sio wewe. Yaani oya. Nimefika hapa mwanangu hapa washikaji wamechukua na ile begi hapa wamechukua. Wadogo. Oya. Nasikia tu Ifakara. Ifakara kweli kiboko. Yaani simu amechukua. Fedha amechukua. Begi imechukuliwa. Sio mbaya, wache.
Oya wanangu sana. Oya inakuwaje? Ah, wewe nini mwanangu, acha miayusho mwanangu. Fresh mwanangu inakuwaje? Kama sawa wanangu, ngoja niwatambulishe. Sawa. Huyu hapa ni mama mtu kabisa. Eh, ndio huyu. Usimsalimie sana mwanangu. Ah.
Oya, oya, acheni kelele bana huko bana, tutaki kelele bana.
Ah, mwanangu chuma nimekigaramia hiki.
Oya, acheni kelele bana.
Wewe nini wewe una damu wewe?
Tulieni basi, tunatulia.
Kwanza tuambie kwanza kuna nini?
Mshikaji nimempa, tulia basi na Mshikaji nimempa simu yangu, nimeshampanga mteja kila kitu, afu dakika za mwisho analeta dharau naye anataka ile ile.
Tumetulia basi.
Wewe mteja alikuwa kwako yule.
Wewe mteja nini mwanangu? Kwa kama kaja mimi nifanyaje? Mimi nifanyaje?
Tamani
Oya mwanangu, mimi siogopi kitu mwanangu, mimi sifagili mwanangu, shenga hela kitambo.
Bwana ngoja kwanza.
Wewe mwanangu mimi nafikiria kitu mwanangu.
Ngoja.
Oya mwanangu, mimi mwenyewe siogopi kitu mwanangu, mimi sifagili mwanangu, shenga hela kitambo.
Bwana ngoja kwanza.
Wewe mwanangu mimi nafikiria kitu mwanangu. Oya,
Kwake naye ngoja kwanza.
tulia, tulia, tulia. Oya mimi nilikuwa nakutamani kitambo yani mwanangu. Mimi nilikuwa nakusangalaje hivi.
Tulia, tulia.
Tulia. Oya leta ushauri. Wewe tulia, tulia. Sasa sikiza, mimi siogopi kitu mwanangu, wangu shenga hela kitambo. Tulia.
Kwake naye ngoja kwanza.
Tulia, tulia. Tulia, tulia. Oya mimi nilikuwa nakutamani kitambo yani mwanangu. Mimi nilikuwa nakusangalaje hivi.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia. Oya leta ushauri mtoto kiuma baba vipuli hapo tu.
Sasa sikiza msio. Ananipandishia wewe.
Hapo.
Mwanangu mimi kila siku namuelekeza hapa analeta dharau dakika za mwisho. Oa nakukiri kweli mwanangu.
Mwanangu tulia, si tutoke.
Mimi namkiri kweli.
Achana na kujua mwanangu, anakujua mwanangu na si tutoke mwanangu familia.
Namtoa kweli utumbo, sitaki dharau. Analeta dharau mimi huyo. Oa, sitaki dharau hapo kwenyewe. Anachukua poa.
Baby.
Eh,
Baby, kwanza tukumbatiane. Wow.
Vipi?
Nimekuja hapa kwenyewe.
Mkuja tulia tulia. Begi liweke kwanza hapo.
Sasa tena.
Usishushe begi, mimi nataka niondoke hapa.
Unakwenda kwenda wapi?
Nataka niende kazini.
Eneo kuja. Nimekuja tulee hiki kiumbe.
Sina uwezo wa kulea kiumbe. Maisha yangu magumu.
Kwa zile hela zote ziko nanyonga milioni ngapi natumia kununua biskuti?
Sikukugea hela mia kuna nini?
Sasa wewe maisha kutoa ishapitwa na wakati na wewe naye. Sasa nini?
Nini wewe? Nakuomba utoke.
Baba, mimi hapa hata siondoki.
Nakuomba utoke.
Ningeenda nyumbani ndo kusimulia nini?
Tulia sasa. Ndani uingie. Ndani uingie.
Ah, hapa ndo sikubali. Mashala kutokuingia ndani. Mimi nyumbani nakusimulia nini? Nyumbani nakusimulia nini?
Kaambia mama yako mimi wewe sikujui.
Nijui.
Hatujuani.
Tabia tuzakuwa nakunywa kule.
Mama yako alikuwepo?
Hajakuwepo.
Nakuomba utoke. Kama hutaki toka.
Nimekuja mimi hata siondoki. Siondoki hapa.
Wewe.
Wewe mimi hata siondoki.
Toka.
Siondoki.
Sasa kama uondoki wewe utaondoka kilazima.
Kwa mzigo mimi nampelekea nani?
Ukampe mtu kijana yoyote.
Wewe babangu mimi hapa chaibu kisa wewe wanaume kuwafuta mimi niondoke hapa siondoki.
Wewe utaondoka. Nilikwambie kuwa makini kwenye siku zako. Wewe umelewa hela.